Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza, welcome. My name is Zakia. So, in today's video tunaenda kwenye event guys. For the first time nimealikwa kwenye uzinduzi wa product ya Mtanzania na ni mtu maarufu and I feel honored. I feel so honored kualikwa. Ni mwanamuziki Nandy, leo anazindua lipstick zake na ametualika baadhi ya ma makeup artist hapa Dar es Salaam. So tunaenda kuangalia mambo yataendaje huko, ni vitu gani vizuri tunaenda kuviona. Of course kutakuwa na kula makulaji muhimu. So tutaenda kuonyesha kila kitu kitakavyoenda, na niko na mwenzangu, yeye pia yuko tayari. Tunatoka sasa kwenda kwenye venue ambayo ni Sea Breeze Hall Mbezi. So na sisi tunatokea Sinza, so mwendo ni mrefu jamani. Now let's go kwenye event jamani, it's my first time, so I'm so excited. I am so excited. I know I'm going to have a beautiful experience. I'm going to have fun, of course. Meals. Oh my God, let's go. Na hii ndo outfit yangu, mambo ya wadada wanene, si mnajua. So na kipochi changu kidogodogo, usibebe mzigo mkubwa sana. Na kama imekangwa hapo hapo kazuri kakuvutia. Mwenzangu yule pale kama mnavyomuona amekaa anasubiri. Shoga, twenzetu. So tayari hapo tumeshafika kwenye venue kama mnavyoona kote kumetapakaa mabango ya Shushi by Nandy. Wadada wamependeza na lipstick zao nakwambia. Hatari hatari. Anyways, sisi tulifika mapema. It was very early, tulifika saa 1. Ilikuwa mapema sana tofauti na watu walivyokuwa, but it was good because tulipata nafasi ya kutembea tembea, kucheza cheza. Tulijichezesha vimiziki hapo kama mnavyoona, mziki ulinogea nikajishaua shaua kidogo tu. Tulienjoy, tulitembea tembea looking around, tukaweza kuziona lipstick kwa ukaribu kabla hata hazijazinduliwa rasmi. Kama mnavyoziona ndo hizo hapo, ziko shades 10 kwenye kibox, na kiukweli price yake jamani, 10K, 10,000, very cheap. Kama mnavyoona kule viti bado havijajaa, tuko wenyewe tu. Basi tukaanza kuburudishwa hapo, tukaletewa vinywaji, kila mtu akaamua kunywa anachokitaka, na mimi mafia, mimi mtanga, mimi nikanywa madafu. Kaenjoy, lakini we had fun kiukweli, we had fun, tulienjoy sana.
So leo ataenda kutuelezea the idea ilikuwaje mpaka akaamua kuja na brandi ya lipstick. Ataitoa hapa, atatueleza kila kitu imetokana na nini, muziki umefanikisha haya yote, atatueleza and then rasmi tunaenda kufanya uzinduzi wetu na bidhaa itaanza sasa kupatikana maeneo, atajua pia yeye mwenyewe. Ndio maana humu ndani leo tuko na makeup artist pia, kwa sababu tunajua hakuna lipstick bila makeup artist, hakuna makeup artist bila lipstick, si ndio? Yeah, so tuko na makeup artist kibao, baadaye tunaweza kuwatambua mmoja mmoja kwa majina, watajitambulisha na mambo yataendelea kama ambavyo yamepangwa. So kwa wakati huu naomba sasa nimkaribishe Mama Shushi. So, ladies and gentlemen, right now naomba nikaribishe kwenu Mama Shushi.
So Nandy, Mama Shushi mwenyewe akaingia, alipendeza jamani, alipendeza sana. Kanguo kamekaa mkao, Raha ya kunenepa, unenepe namna hiyo, so kinasie tumbo pakato jojo kama tunashindana na masharafu kuzungusha. Kama mnavyoona hapo alipita kwa watu kusalimia, kupiga picha. Na uzuri watu hawakuwa wengi sana, kwa hiyo aliweza kusalimia kila mtu, kuenjoy, kumingo nao, kujichanganya nao japo kwa dakika chache. Na wengi wetu walikuwa ni ma makeup artist, kwa hiyo alijaribu kuwafikia wale wahusika wakubwa kwenye mambo ya urembo, na walifurahi, tulifurahi kiukweli. Kama unavyoona wapo ni ma makeup artist wenzangu wote, tuko Dar es Salaam hii hii, jamani, mtupe tena. Na mimi sikubaki nyuma, nilikuwepo.
Nadhani kazi yangu kwa muda, naomba nimwachie sasa Mama Shushi mwenyewe ili aweze kufanya kila kitu ambacho kimetufanya tuwepo hapa jioni leo. Mama Shushi, karibu. Mtataka kumwona Shushi.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Nzuri.
Nimefurahi sana kuwaona. Kiukweli nimefurahi sana sana wale wote ambao nimependelea kuwaona nimewaona. Bila kupoteza muda kabisa, kwa ufupi kabisa nizungumzie lengo kubwa ambalo limetuleta hapa. Najua watu wengi walikuwa wanaona ni jina, lakini ni jina langu la utani la nyumbani, Shushila, lakini nimefupisha nikaweka Shushi, kwa sababu yani nimepewa hilo jina wakati nazaliwa, nilikuwa kidogo naonekana kama Mwarabu. Watu wanasema mama hajachakachaka rangi, mbona mtoto kama Mwarabu? Lakini kwa sababu ya udogo na nilikuwa mweupe sana, kwa hiyo wakaniita Shushila, Shushila kama jina la mtoto. Kwa hiyo hata nikienda kijijini wapi, wengi wao wananiita Nandela, lakini wengine wananiita Shushila, Shushila. Hata nikienda Moshi naitwa Shushila. Watu mbalimbali. So katika ndoto yangu ya miaka 5 sasa tangia naanza muziki, nilipoingia THT, wakati nafikiria kufanya muziki, naimba bendi, huku nafikiria biashara nyingine, napenda sana urembo. Sema nilikuwa sijui kuutumia urembo, sijui kupaka makeup, sijui kitu chochote. Nikiona mtu kapaka wanja lipstick napenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku ikifika nipate products zangu, na labda ingeweza kutimia miaka 2 iliyopita, lakini Mungu hakupenda itokee hivyo kutokana na vikwazo vya maisha ambavyo viliweza kutokea. Lakini hili ni wazo ambalo liko zaidi ya miaka 5 mpaka sasa nimekuja kulitimiza leo. Ni safari ndefu kiukweli, nimekaa nazo zaidi ya miezi 3 nafikiria tu. Nakutana na huku naenda huku, japokuwa nimefanya research ya miaka 2, lakini tangia niwe nazo nimekaa nazo karibia miezi 3 mizima kukutana na watu tofauti tofauti. Shushi ni lipstick, liquid lipstick ambazo ni kavu kama mnavyoona, mimi nimepaka, najua kuna wengi wao pia wamepaka. Ni lipstick zenye ubora. Ni lipstick ambazo zinakaa mdomoni muda mrefu. Ni lipstick zenye kiwango. Nikisemea kiwango sio kama naongea kwa sababu ni lipstick ambazo naziongelea mimi, hapana, naongelea ubora ambao tumevutana sana na distributors, tumevutana sana na watu tofauti tofauti ili kuupata huu ubora ambao tumeupata sasa hivi ambao tumekuja kutangaza. Ni lipstick ambazo za hali ya kawaida kabisa. Katika research yetu tunauliza lipstick bei gani, watu wakawa wanasema 30,000, 25,000, 15,000 hadi 40,000. Kuna watu wanauza lipstick. Ni nzuri of course, lakini tukasema sisi kama Shushi tupate ubora ule ule au zaidi ya ule, lakini kwa bei ambayo mtu yoyote hawezi kulalamika, very affordable. Kwa hiyo Lipstick zetu tukasema kwa pisi moja, I mean lipstick moja ambayo kama unaona hiyo nimeshika, tutauza kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Ubora wake ukitumia unaweza ukasema au ukisikia kwamba huyu anauza 10,000, unaweza kusema hizi lipstick 10,000, kwa sababu watu wameshazoea kununua lipstick 25,000, 30,000, lakini tunakwambia ukweli kwa yote ambayo anatuangalia na wote ambao walikuwa hapa invitees, hizi lipstick ni za kiwango cha juu sana. Watu wengine ambao ninawashukuru kiukweli ni makeup artist. Makeup artist mpo? Watu wengi wanajua huku ndani mnaweza kama msijue wasanii wenzangu, jamani, kuna makeup artist zaidi ya 20 mnaoona huku ndani. Ni watu pia ambao tuna relate sana kwenye hii biashara. Bila wao si hatupendezi, na sisi bila vifaa vyetu wao hawapendezeshi. Ni watu ambao nilipowapa jambo langu hawajasita hata kidogo kuniunga mkono. Kwanza nimeshangaa kuwaona wakiwa kwa wingi hapa kuja kunisupport. Nawashukuruni sana sana sana. Wamenipa ideas tofauti tofauti. Najua wao ndio wanaonipa mimi feedback kubwa sana kutokana na wateja wao. Najua wao tutashirikiana kwa hali na mali kufikisha hili jambo mbali. Kwa hiyo nawashukuru sana kupita kiasi. Package ya Shushi imeandikwa Shushi by Nandy Liquid Lipstick, na ndani kama unavyoiona zipo kala 10, na tumeamua kuweka hivi ili kila mtu awe free kuchagua kile ambacho anakihitaji yeye. Lakini pia tunasisitiza tena na tena na tena watu kutupa maoni yao, tuongeze nini, tubadilishe nini, au mnataka iweje. Sisi Shushi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza watu wetu ambao wako pamoja na sisi. Bila kusahau jamani, pale kuna masista ndio wamekaa. Kwa yote ambaye anataka kutest, mnaweza mkaenda pale mkatest, au kwa sababu tutatoa zawadi mtatest nyumbani. Adanganya sisi mnatoa zawadi, lakini pale unaweza ukapaka ukapata picha na vitu kama hivyo, wako pale kwa ajili ya kupaka. Yes. Kwa hiyo Shushi ndio hizo ambazo ziko 10. Naomba nimlete marketing manager aje kuzungumzia kuhusu price list. Karibu.
Basi bwana, ukafika ule muda muafaka, muda wa maakuli. Si unajua shughuli bila maakuli hainogi. Tukapiga chakula chetu pale, msosi wetu wa Shishi Food mtamu hatari, na mocktail zetu za kutosha, tukiwa tunamsubiri balozi wa Shushi. Balozi aliingia na mbwembwe hatari, haijawahi tokea.
Baada ya neno kutoka kwa balozi, tukapewa vizawadi kidogo ambavyo tumeandaliwa. Ni vizawadi vidogo, lakini kizawadi cha kutoka moyoni kinakuwaga kitamu. Si unajua mtu akikupa bila kumuomba inaleta raha. And she was kind enough to give us lipsticks za kwake mwenyewe bila malipo yoyote, bure kabisa. Na lipstick kiukweli zilikuwa nzuri, not zilikuwa ni nzuri, tumezipenda. They feel good, hazina uzito, ni nzuri in general. So na hapo ndo tukafika mwisho wa event yetu. Watu waliendelea kubaki, walotaka kula mziki, walotaka kunywa vinywaji, maana mavinywaji yalikuwa ya kutosha, mavyakula ya kutosha. Kwa hiyo waliojisikia kubaki waliendelea kubaki, lakini sisi ambao tulikuja mapema tukause nafasi yetu kucheza mziki, kunywa vinywaji vya kutosha, kumeet na watu na wateja wapya. Si unajua tena kwenye opportunity kama hizi unakutana na watu wengi ndo unajitambulisha, and we did that. Now it was time to go home. I hope you guys enjoyed my video. If you did, please give it a thumbs up. Subscribe kama huja subscribe, share na ndugu jamaa na rafiki, and I will see you on my next video. Love you guys. Mwah. Kabla sijaondoka guys, kama unataka kuona lipstick zikoje, shades zote 10 zilizokuwepo kwenye pack, basi comment hapo chini kama mnaitaka hiyo video niwatengenezee, comment, mimi nitatengeneza kwa ajili yenu. Si mnanijua ninavyowapenda, anything for you guys. Kama mtapenda kujua, comment, you get it.